A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamina Abil Qasimi Muhammad. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, kama tunavyotambua ya kwamba tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umejaa baraka tele ndani yake, mwezi ambao umejaa thawabu za kutosha kwa waumini, kwa wale ambao watamrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watatenda mambo mema, basi mwezi huu ni mwezi wa kuchuma, mwezi huu ni mwezi wa kutengeneza, mwezi huu ni mwezi wa kujisafisha. Leo kuna jambo tunataka tuligusie na tulizungumzie kwa ufupi. Naomba tusikilizane vizuri ndugu Waislamu, kwa sababu swala ambalo nahitaji kulizungumzia leo ni swala ambalo wengi wetu hatulijui na hatulitambui. Likitutokea swala hili tunajiona kama vile tunapata matatizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe matatizo ni sisi wenyewe binafsi ndiyo ni sababu ya kupatwa na hayo matatizo. Jambo lenyewe ni hii nyumba ambayo unaishi, ewe ambaye unanisikiliza. Nyumbani kwako unaishi na familia, nyumbani kwako unaishi peke yako. Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alaihi anakuja anatufunza na anakuja anatuzindua na maneno yake mafupi haya. Nitayasoma kwa ufupi, riwaya ni ndefu lakini nitaisoma kwa ufupi ili tuelewane vizuri. Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alaihi anasemaje? Anasema, albaitu alladhi yuqra'u fihi alquranu wa yudhkaru Allahu, hadha albait, hii nyumba. Anasema nyumba ambayo ndani yake inasomwa Qur'ani, lakini sio kusoma Qur'ani tu, bali nyumba hiyo kuna utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba hiyo wakati wowote familia hiyo ina kazi ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Anasema nyumba hiyo faida yake ni nini? Tuna utambuzi na tunajua ya kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, miongoni mwa mambo ambayo pia yanatupa thawabu ni kuisoma Qur'an. Kwa hivyo Ali bin Abi Talib anasema nyumba ambayo inasoma Qur'ani, lakini sio Qur'ani tu, bali inatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba hiyo faida yake ni nini? Faida yake tahadhuruhu almalaika, nyumba hiyo malaika wanahudhuria, malaika wanakuja kuwatembelea. Na tunaufahamu na tunafahamu ya kwamba malaika wapo wa aina tofauti. Huenda wakaja malaika wa kuondosha matatizo ndani ya nyumba hiyo, wakaja malaika wa kuleta riziki. Kwa hivyo tahdhuruhu almalaika hadha albait, hiyo nyumba ambayo inasoma Qur'ani malaika wanahudhuria. Lakini si hivyo tu, watahjuruhu shayatin, la ilaha illa Allah, mashetani wanakimbia. Kama mashetani wamejazana ndani ya hiyo nyumba, nyumba hiyo ikawa inasoma Qur'ani, inatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tahajuruhu almalaika, malaika wanaikimbia, malaika wanaikimbia nyumba hiyo. Kwa hivyo ndugu Waislamu, maneno ni marefu mno. Kwa hivyo tutoshekwe na haya maneno machache kwamba nyumba ambayo inasoma Qur'ani malaika wanahudhuria, mashaitani wanakimbia. Nyumba ambayo haisomwi Qur'ani, tahajuruhu almalaika, malaika wanaikimbia. Watahadhuruhu shayatin, na mashaitani wanaihudhuria nyumba hiyo. Ndio hapo unakuta unakumbwa na mabalaa, unakumbwa na matatizo ndugu Muislamu, hujui matatizo yametokea wapi, hujui mabalaa yametokea wapi. Kumbe nyumba imehudhuriwa na mashaitani, nyumba mashaitani wamejaa, unakumbwa na matatizo pasi na kutambua matatizo hayo yametokea wapi, alafu unajikuta unamlaumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumbe matatizo hayo umeyasababisha wewe mwenyewe. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.